Pale mjomba, bwana mjomba, sikiliza bwana, hii ni bibi ya mtu. Sasa hii kutokana hii ni bibi ya mtu mjomba, nilikuwa naongea naye Kikongomani, Kilingala sometime moja namtumbukizia maneno maneno kidogo ya Lingala madogo madogo.
Mm. Mm.
Nikamwambia mjomba, hii ni bibi ya mtu, umeona nimelala naye. Sema sasa hapa mjomba, nataka umpe karatasi kwamba alilazwa hapa. Kwa hiyo ile karatasi utaambia alilazwa hapa toka jana, tumempokea toka jana, alikuwa hajisikii vizuri, pressure, alipata pressure tu ya ghafla, mapigo ya moyo alikuwa anamuenda mbio ya ghafla, yani wewe mwandikie tu kama hapa alilazwa tu hapa na nini.
Mm.
Kwa hiyo hata mume wake akiwa na suspect yoyote, akiwa amwamini amini huko, akija siku akija hata hapa, wewe mwambie kweli hapa tulimpokea huyu mwanamke huyu fulani, kumbe ni mkeo yule, utamwambia ndio hivyo, alilazwa tu hapa basi mpaka asubuhi na tumempa ruksa leo hii asubuhi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuja kuuliza hapa utamwambia ndio bibi mwenyewe huyo hapo, yule pale. Ah, ndio yule mama wa kizungu. Nikamwambia kwa mjomba bibi yako, mwambia mchumba wangu ule mjomba, tena kuwa makini. Kwa wewe hiyo karatasi yako andika kabisa kwamba tulimpokea jana mida fulani. Kwa mida hiyo fulani andika muda ule ule na ndio muda ambao alitoka hapo. Kwa hiyo pale alivyotoka yenyewe pale aliwaga tu watu, mbona anakuja tu anaenda hapo tu. Kwa hiyo muda ule ule alioandika ndo akaanguka huko njiani nini akajisikii vizuri ndio alivyoenda pale. Mimi nashangaa tu nikaona nasikia kizunguzungu, hii nikaanguka. Kwa hiyo nikamwambia mume wako mwambie hivyo hivyo ukirudi kule. Nikawa nimemwacha pale aende kwao. Kweli kaenda kufika kwao pale mwanangu, ile nduna ilikuwa haijaenda kwenye teksi huko.
Mm.
Ile nduna ile lina wivu kwanza balaa. Alafu sasa siku ya jana maana limelala wima, yani limelala
Mzungu wa nne.
kala mzungu wina alafu kalala wima, nakwambia ni kama dume limesimama, dume karata dume ile imesimama hivi. Na yeye ndo alivyolala siku hiyo, sio mzungu wa nne.
Sasa wewe huku una kimambi chako kwa Candice.
Kwa Candice bado sasa, subiri sasa.
Ehe.
Wewe bibie sasa ndo anafika kule kwao sasa, anamkuta jamaa yake limelala kama dume hivi mzungu, yani wima yani. Ulikuwa wapi? Why eh? Why you don't want to know what is was happened to me yesterday? You judge me why? Why? Unajua zile hutaki kujua kitu gani mimi kilichotokea jana usiku, afu unaanza kunijaji, sijui umelala wapi, sijui na nini. Unajua na yeye anakuwa mkali.
Mm.
Mwanamke kule South Africa akiwa mkali tu anapanda sana. Mwanaume inabidi unakuwa unashuka kidogo, maana yote ukipanda, akipanda sana kwa sauti, mwisho wa siku wewe si yani tunaonekana sisi tunamnyima haki yake.
Mm.
Wanaume sisi tunaonekana tunawanyima haki zao.
Mhm.
Akapanda na yeye mwanamke, kwa nini unaniuliza uliza? We ukujua mimi hujaniuliza ilikuwaje na nini, unafikiria tu mambo mabaya sijui na nini. Sasa hebu angalia huko, katupa ile karatasi, kamtupia pale, angalia sasa.
Mm.
Na kachukua na vidawadawa, tulinunua madawadawa pale, angalia sasa, kamwagia pale. Unafikiria fikiria tu ujinga ujinga tu, nani anafanya mambo ya ajabu ajabu kama hayo? Kachukua simu yake kaingia chumbani. Yule jamaa tena nikawa nasoma tena ile karatasi, hospitali si nini, hospitali ile kule ya yule mjomba, karatasi ile na dawa dawa zile, kaangalia angalia na madawa madawa, alilazwa ile. Ndio presha yake ilikuwa ngapi? Si presha ilipanda si kidogo kiasi. Unajua dokta anajua andikie andikie vipi.
Mm.
Basi ndo anarudi narudi ndani tena. Pole basi mke wangu bwana, si unajua sorry sorry my wife, sorry my wife, see me I didn't know. Ndo akamwambia ndio, mimi jana nimeshangaa tu ghafla ni nasikia kizunguzungu mara chini kaanguka, mwisho wa siku akamwapologize basi, samahani pale, samahani ile ikawa imetulia na nini, hajataka naye kupiga ngozi basi kama ndio hivyo basi poa, mimi ngoja niende kazini, nitarudi baadaye. Likawasha gari likaenda zake kijiweni kwao huko, akanitumia mimi message. Mimi hapo sasa muda ule nikawa nimekaa sehemu sasa na tafakari, afu natafakari mawili, natafakari kwa Candice afu natafakari kwa kule kwake.
Na wewe tafakari. Mm.
Je, yule bingwa atalichukuliaje ile swala?
Mm. Mm.
Angalia muda kidogo.
Bado.
Atalichukuliaje ile swala?
Mm.
Basi nikaona message sasa hapo, ndege nimemtoa sasa bwana we.
Mm. Mm.
Yaani namaliza kumtoa ndege tu dakika 10 nyingi,
Mm. Mm.
simu inaita.
Mm.
Hii simu inaita hii, nikaona hii itakuwaje hii? Yaani nikawa tena pale sasa ninatetemeka kwanza, sijui hata nimjibu nini kwanza, ubibie nitamwambia nini kwanza. Nikamwambia bwana, hebu tulia kwanza, nitakupigia kwanza.
Uko wapi kwanza? Uko? Nikamwambia subiri basi kwanza nitakupigia kwanza. Subiri kwanza, kuna mambo kidogo nafanya, nitakupigia kwanza. Nikaizima tena kidogo. Mimi nikamtumia message kule kwenye WhatsApp.
Message.
Vipi huko kwanza, eh? What is happened, what is happened that site? Yani kimeendelea nini huko? Eh? What is going on? Eh? Nikamuuliza. Akaniambia, ah, no, everything is alright. Oh wow, everything is alright. So tell me what did he tell you? Yani niambie alikwambiaje?
Alikwambiaje?
Eh, ah no, I was given that tablet and that paper, that is slip for the doctor, and he was judge me. Oh, you go for the, you have bitch, what what. Yani ananihadisia sasa ilivyokuwa, ananisuspect. No, he suspect me. I have another boy, what what so me I tell you, me I was sick, pressure, what what so akanihadisia ilivyokuwa. Oh, so you are winning. Nikamwambia ulishinda, basi baridi. Okay, no sweat. So when you gonna meet again? No, I will tell you. Let me rest first, but don't repeat that don't repeat for what you do, what you did for me. Usirudie tena kitu ambacho ulichokifanya,
Kwangu mimi.
usirudie tena. Ndo meseji yake ya mwisho, sitoisahau ile. Ile meseji inaniambia don't repeat for what you did for me, kwamba usirudie kitendo ulichonifanyia, usirudie. Sasa mimi pale nikawa nafikiria mapenzi tena nayorudie tena ndo yameisha.
Basi.
Basi kumbe yule bibie naye kanielewa. Basi mimi nikamjibu sorry, it was not my fault baby, please, sorry, sorry, and I'm begging you kwamba nisamee, nisamee sana, sio ridhaa yangu na dhamira yangu yote, kwa sababu nakupenda, because I was loving you, you know, I was right like that. Nikamtumia, nilivyomwandikia hivyo, basi yule bibi akawa akaipokea vizuri na nini, yeye sema sasa kaipokea upande mwingine sawa kimahaba, akawa kikaa mara ananifikiria fikiria mimi, ananiwazawaza mimi. Mimi sasa huko nafikiria cheche langu huku la kwenda kujibu naona huyu acha mimi nikaruke naye mwenyewe, nitajua nitaruka naye vipi.
Na kule nyumbani.
Nikatoka kwanza nikaenda maskani pale pale Delivasi sio mbali Chakani, nikaenda Chakani mule mule kwanza kuvuta. Kaenda mzee nikatoa mtolijo wangu maskani mule Chakani mtaa, nilipotengeneza mtolijo nikavuta pale asubuhi, nikaingia kwenye hoteli pale restaurant ya Wabongo nikapata chai kabisa. Nikawa nishakula nimeshiba, nikaona hapa sasa safari nyumbani. Kapanda ki Quantum pale. Tunaenda Kulmani narudi sasa. Narudi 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 mwanangu, narudi tu narudi narudi mdogo mdogo narudi. Nimefika pale Kulmani masaa kuanzia saa 6 ile mpaka saa ngapi, 11 sijui jioni jioni ndo naingia pale. Nimeingia pale sijasemeshwa chochote wala sijaulizwa chochote.
Kakulu tu.
Kakulu kanyamaza kimya, kaniandalia maji ya kuoga. Baby, the water is ready. Kule sisi tunaoga maji ya moto. Yeah. Kaniandalia maji ya moto. Kule kuna baridi, maana kule hakunaga ile ita tunaita nini, giza. Giza ndio ita ya nje kule. Hamna giza kule. Kile chumba tulichochukua si hakina giza, maana kingekuwa na giza maji ya moto na baridi unakuwa unachanganya mwenyewe pale.
Pale pale.
Sasa kule si hatuna giza ile. Kuna kile chumba tulichoingia sisi itatoa kawaida.
Maana kaweka kwa hita ya kawaida.
Katoa maji ya moto sasa. Water is ready baby. Anaongea maji tayari, kanyamaza. Kaona let's go together. Oh, tuna kawaida moja kwenda kuoga pamoja. Lakini siku hiyo akata kinaona kaniambia tu maji tayari, kavaa kanga zake tu karudi tena kitandani. Kaona leo hapa, mbona leo kama hivi? Oh, samani. Akainuka naye. Sorry, akainuka naye, tukaingia bafuni tukaoga kama kawaida. Tumeoga na nini mwanangu, tumemaliza kuoga nini ile fresh. Mimi naona labda ka flash tu kawaida tu, kimya. Hajanigusia chochote wala nini, kimya. Kaja akaniandalia chakula. Mwanangu Uche, bwana vipi askari wangu? Ah, vipi safari yako? Ah, naambia mwanangu, ah, wewe acha tu askari wangu. Ah, yani wewe acha mitihani mingine bwana. Yani hapo naongea na Uche sasa kwa sauti. Ah, some problem my man. Ah, some problem they They coming without even to know what they gonna come or when they gonna come. Problem, problem, there is no promise. You know why you told me problem, there is no promise, nigga. So sometimes the problem they gonna come without to know when they gonna come, you know, when promise they gonna come, problem they gonna come. So let me we're gonna talk tomorrow, nigga. Don't worry, we're gonna talk tomorrow because I don't want to explain for you now. So I'm gonna explain for you tomorrow. Yani niache kwanza kidogo, nitakwambia kesho ilivyokuwa. Niache kwanza, yani niache kwanza niumalize huu mziki kwanza na huyu, ili mpaka kukicha salama ndo nitakuhadisia kesho ilivyokuwa huko. Yani ndo nikamwambia mwanangu Uche. Sikumwambia hivyo, ila Uche tu nikamwambia wewe niache tu mwanangu, nitakuhadisia kesho, maana da matatizo mengine yanaingia tu bila wewe mwenyewe kujua ni ile, ndio hivyo basi. Uche akawa kanivalia tu pale, anaendelea kuuza kama kawaida. Mara kaja mteja kampa moja mbili, mauzo anaendelea pale, hela kaziweka hela, booster likiisha, anachukua zile hela anampa mama kule chumbani, mama anamtolea booster lingine anampa, anauza. Basi mtoto ndio uko hivyo na nini. Basi tumetoka kuoga, mama kaweka chakula, tunakula, tumekula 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 tumekula, kimya. Tumemaliza kula, katoa vyombo kaingiza ndani nini jikoni, kitchen, kaingiza jikoni pale, kasafisha safisha pale, tumeingia kitandani kwetu. Tumeingia kitandani kwetu pale, kimya, hajaongea chochote. Mimi namwambia vipi, mbona uniulizi? Mimi sasa naanza kujing'atang'ata.
Kujing'ata mwenyewe, kujigonga gonga.
Naambia sasa, mbona baby uniulizi safari yangu kwenda huko imekuwaje, kalikwenda kauli uniulizi huko ilikuwaje?
Mm.
Ah, akajifanya bwana, kwani wageni hao washakuja?
Mm.
Basi wamefika salama, lakini sasa mbona uniulizi wageni hao imekuwaje na nini, wamefika salama au vipi? Nikamwambia au basi bwana, nisikulazimishe bwana, maana kwa sababu sio wageni wako na nini, kwa hiyo nisikulazimishe, haikuhusu kwa sababu ndio maana hutaki hata kuwajua.
Haikuhusu kwa sababu. Mm.
Mimi nikawa nimemwambia hivyo tu.